Kwa serikali imechoshwa na mzunguko wa mazungumzo ya madaktari na sasa wameingilia awamu ya pili ya kujaribu kukwamua shughuli hospitalini kwa kuwaita wanafunzi wa uzamifu kutoa huduma za matibabu pamoja na mengineo. Viongozi wa madaktari walikuwa kwenye mkutano mchana kutwa kutafuta mwelekeo wa swala hilo, haswa kwa sababu ya kauli hii kutoka kwa baraza la magavana.
People cannot continue holding this country to ransom for 3 months now. They want another fourth month and people are dying. We can't. We are saying we cannot continue this way. So we are saying contingency plans will have to be implemented to control the situation, to bring the situation under control, patients be treated as we wait for them to make their decisions.
Sasa wakisema kuwa serikali iwache kuchukua msimamo sugu na kuruhusu mazungumzo ambayo yalikuwa yamekaribia kukamilika yaendelee.
Has been discussed over the past 3 months is the CBA, because that is the base of discussion. Okay? So that discussion has been concluded. And once the agreements are signed, they will be made public, including the contents and including all those issues about what the specific clauses say. But suffice it to say that the government and the union have agreed on everything in the CBA now. They have agreed on everything in the recognition agreements, and there are only a few clauses remaining in the return to work agreement that once concluded and the three documents are signed, there will be no hurdle for the doctors to return to work. I think in the interest of continuing discussions,
Madaktari wakisema kuwa ni vigumu kwao kurejea kazini bila mkataba wa kurejea kazini kuafikiwa na kutia saini.
Wako tayari kukutana ili kumalizia mkataba ambao umebaki na waweze kurudi kazini haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo sasa serikali ijitolee tu, waseme ni wapi ambapo watakutana, waangalie mkataba huo, wakimaliza madaktari wako tayari kurudi kazini. Asante.
Haya ni huku shughuli katika hospitali katika maeneo kadhaa zikionekana kulemaa. Katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani hakuna huduma zilizokuwa zikitolewa huku wagonjwa wakizidi kuhangaika. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.